Kwa majina naitwa Fabian Semba, mimi ni mwanachama mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi ninayetokea mkoa wa Mwanza, lakini pia ni mjasiriamali. Na hapa nimeambatana na viongozi wenza wa makundi mbalimbali ya kijamii kutokea Mwanza na wilaya ya Ilemela. Leo tuko hapa kwa jambo kubwa moja. Jambo la kwanza ni kutoa tamko la kuunga mkono halmashauri kuu iliyokaa tarehe 18 na 19 kumteua tena Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kugombea nafasi ya urais kwa Chama cha Mapinduzi. Kiukweli ukiufuatilia ule mchakato mzima ulivyoendeshwa, hatuna shaka na uteuzi uliofanyika kupitia kwa kamati kuu, na iliona ipo haja tena kuturudishia huyu mama ili sisi tuendelee naye kwa sababu tunajua mazuri mengi ambayo ameyafanya. Mimi mara zote nimekuwa nikisema yale mazuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan uniulize mimi, huwa namaanisha kwamba hayo mazuri ni pamoja na tunu yetu ya amani tulionayo, ukiondoa mambo yote, kwa sababu hatuwezi kufikiria maendeleo kama nchi iko kwenye amani. Kwa tunamshukuru pia kama amiri jeshi mkuu kuendelea kudumisha amani. Lakini pia ikumbukwe kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan amehudhuria kanisani mara nyingi kuliko alivyohudhuria msikitini. Na kwa sababu tunajua serikali haina dini, lakini mtu mmoja mmoja ana dini. Kwa hiyo jinsi gani huyu mama alivyo si mbaguzi, tunaona kabisa amehudhuria kwenye washa nyingi za makanisani kuliko alizohudhuria msikitini. Kwa hiyo inakupa picha gani? Hiyo inakupa picha kwamba tunaye rais ambaye si mbaguzi wala si anayejipendelea yeye. Ni mtu ambaye anagawa kwa kila mmoja kwa stake yake. Kwa tuko hapa hasa mimi kutoa tamko la nchi nzima kwa vijana wenzangu popote watakaponisikia, wajasiriamali. Oktoba 25 tutafanya kama tulivyofanya kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Unakwenda pale ukiona sura ya Daktari Samia Suluhu Hassan, weka tiki pap, isivuke mstari. Vijana naomba mnielewe, ukiweka tiki kwenye box pale usivuke mstari, weka ndani ya mstari. Mwenyekiti wangu anajua unapopiga pale comrade kabisa huyu. Kwa unapopiga pale weka isivuke mstari. Kwa hiyo lakini jambo la pili, tuko hapa kumuunga mkono pia Mheshimiwa Rais kwa miradi mingi aliyoileta wilaya hii ya Ilemela. Sote ni mashahidi, tunalifahamu jimbo hili lilipokuwa huko nyuma. Ukilichukulia jimbo la Ilemela miaka 10 iliyopita, sio leo lilivyo. Ni jiji ambalo linakwenda kwa kasi kubwa sana, ni jimbo ambalo linakuwa kwa kasi kubwa. Kwa niko hapa pia kutuliza upepo wa kuwaambia wanailemela watulie, kwa sababu wanaye mbunge makini, wala siwezi kupepesa macho. Na nakisema hichi, mwingine anaweza kusema labda kwa nini Semba anasema. Nasema kwa sababu mimi najua historia ya wabunge wote waliopita wilaya Ilemela hii. Huyu mama amefanya kwa nafasi yake, amefanya kwa uwakilishi jinsi ambavyo ameona amefanya, kwa sababu ukiangalia zile kilomita za lami, hata Nyamagana, hata Ilemela imeshinda Nyamagana kwa kilomita nyingi za lami ambazo zimewekwa Ilemela. Na hiyo inatokana na nini? Hiyo inatokana na kujenga hoja kwa mwakilishi wa wananchi. Kwa hiyo tunaomba kipindi kama hichi tuwaache wawakilishi wetu wamalize muda wao. Tunajua duru bado halijafunguliwa, duru la kuingia kwenye mchakato wa kuwania uongozi bado chama hakijafungua. Kwa tunaomba hata hao wanaotangaza nia basi watulie, waache kwanza watu wamalize muda wao, watakuja watanani. Sasa unakuwa mtu ameingia kwenye 18 unamvuta jezi. Utasababisha rafu ambayo haina maana. Yaani hata maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ameshalikemea hili, na kwa sababu sisi tuko kama vijana hapa tunayaona, lazima pia tunyanyuke tuseme kwamba vijana si wakati wa wao wanaotia nia wasitumike kuwagawa vijana, bali watumike kuwajenga vijana. Na nilielekeza kwenye tamko langu tena la mkutano mkuu ambao ulipita, nilisema sisi tunataka fedha na vijana wenzangu wanataka fedha, lakini fedha zitoke kwa mtiririko gani? Kwa sababu si lazima fedha. Unajua watu wanakosea definition ya uongozi. Hao wote hawa ni viongozi, wote tulioko hapa hawa ni viongozi, lakini ni social leader, sio political leader. Kwa hiyo unaweza ukaihudumia jamii yako, si mpaka ugombee nafasi za kisiasa, Sisi tuko hapa tunahudumia watu wengi, lakini si viongozi wa kisiasa. Lakini tunaungana au tunashirikiana na viongozi wa kisiasa ambao ndio tunaamini kwamba tukiunganisha nguvu za pamoja tunaijenga Jamhuri ya Muungano iliyokuwa bora. Kwa hiyo naomba washushe pressure. Na Wanailemela tulieni. Mimi nitawaambia nani anakwenda kuwa mbunge wenu hivi karibuni. Asanteni sana.
Naitwa Zeki Faris Joshua, ni mjumbe wa kamati ya usafirishaji ya mkoa wa Mwanza. Niko hapa wasaa huu wa pekee niloupata kwa maneno machache ambayo kimsingi kwayo kwanza ni kupongeza kile ambacho kamati kuu imekifanya kwenye mikutano iliyofanyika kule Dodoma wiki moja iliyopita, kwa maana ya tarehe 18 na tarehe 19, kwa kile ambacho watu walikisubiri kwa hamu kupata majina ya watu ambao watatuwakilisha kimsingi kwenye zoezi la uchaguzi kwa mwaka huu 2025. Kama kijana wa Chama cha Mapinduzi, ninaunga mkono kile ambacho kamati imekifanya kupitia vikao vyake kutuletea majina haya makubwa mawili kwa Tanzania bara na Tanzania kule visiwani kwa jina la Dr. Hussein Mwinyi, na tuko hapa kuunga mkono kile ambacho kimefanyika. Tumeona kazi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Rais kwa muda kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi akitekeleza miradi ya kimkakati, na kama chama kimeona ni wakati sasa wa kumpatia nafasi nyingine ili kile ambacho ameenda kukitekeleza akikamilishe kwa asilimia za kutosha. Tutoe pongezi kwa namna ambavyo wajumbe walikuwa watulivu na kikao kilivyoendeshwa. Sisi kama wana Mwanza tunayo mengi ya kujivunia. Mengi tumeona huduma za kijamii zikiboreshwa kwa maana ya afya, elimu, masoko na kwa namna ambavyo huduma zimeendelea kukamilishwa. Zaidi ya hapo tumeona miradi ya kimkakati, daraja la Busisi, ujenzi na upanuzi wa bandari, lakini ukarabati wa vyombo kama meli kwa ziwa letu la Victoria, lakini uwekezaji katika zoezi la vizimba lililofanyika kwa mwaka uliopita na namna ambavyo nchi tumeenda kuunganika kwa umoja. Niwaombe tu wasafirishaji wa mkoa wa Mwanza, wasafirishaji wa kanda ya Ziwa, wasafirishaji wa Tanzania kwa ujumla wake, tunatamani, tumeona maboresho makubwa yakiwa katika sekta ya uchukuzi, tunatamani tuone mabadiliko chanya zaidi ya hapa ilivyo. Imani yangu ni kwamba kila kijana wa Kitanzania mwenye mapenzi mema na chama hiki, mwenye mapenzi mema na nchi yake, atakuwa pamoja na sisi kuungana Oktoba kwa ajili ya uchaguzi mzuri na kufanya chaguzi sahihi, kumpatia nafasi Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuendeleza kile ambacho amekianzisha.
Naitwa Esther Bakere Marwa, ni mwakilishi wa mamalishe mkoa wa Mwanza, ambao nawakilisha makundi yote mawili, mamalishe na babalishe. Pia napenda kupongeza sana mkutano mkuu uliokaa pale Dodoma wa kuwateua viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Nampongeza sana Mheshimiwa Wasira, napongeza na Rais wa Zanzibar ambaye aliteuliwa tena kuja kusimama kwenye kiti cha kugombea urais upande wa Zanzibar. Mimi niende moja kwa moja kushukuru kwamba uteuzi ule ninauunga mkono, kwa sababu siku ya uteuzi na mimi nilikuwa pale kama mgeni mwalikwa, nilishuhudia yale ambayo yalifanywa na mkutano mkuu. Kwa kweli niliunga mkono na hata sasa naendelea kuunga mkono. Niwasihi wa mama wenzangu wote ambao ni mama lishe wote, tuungane kupongeza kile ambacho mama alikifanya na anaendelea kukifanya. Na waomba Watanzania wote kwa kipindi hiki itakapolia tu kengele ya kuingia kwenye kampeni, basi tusimame na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuendeleza na kuhitimisha tena atakapoanza tuwe naye pamoja.
Kwa jina naitwa Michael Lucas Masinde, ni katibu wa umoja wa waendesha pikipiki wilaya ya Ilemela. Kupitia umoja ninaoongoza na kundi ninaloliongoza, tunatoa tamko la kupongeza baada ya uteuzi wa mama kuteuliwa kugombea nafasi ya urais kwa awamu hii ijayo. Kwa kweli sisi tulifurahi sana na tulikuwa tukifuatilia kwenye vyombo vya habari, television, kwa jinsi tulivyokuwa tunaona uteuzi unafanyika. Tulifurahi sana sana sana, kwa sababu Mama tunamuunga mkono, ni mambo mengi sana katusaidia hasa sisi waendesha pikipiki. Mama kashika hii nchi kwa kipindi alichoshika tayari akawa amepunguza na zile faini makosa ya barabarani upande wa pikipiki kutoka shilingi 30,000 mpaka 10,000. Kwa kweli tuliona ni kitu ambacho ametugusa sisi vijana wake. Pili, mama ni mambo mengi sana kayasimamia ambayo watu wengi hawakuweza kuamini kama ataweza, kwa sababu ukizingatia nchi hii ilikuwa haijawahi kupata mtawala ambaye ni mwanamke. Kwa kweli sisi tunapongeza sana, tunaunga mkono, tuko pamoja. Mama tembea mbele, wala usio na hofu yoyote. Sisi waendesha pikipiki wa wilaya ya Ilemela tuko nyuma yako, kula zote ni za kwako. Naweza nikasema kwamba mama kufanikisha jambo hili ni pamoja kuwa na wasaidizi wake ambao ni hodari, hususan mbunge wa jimbo letu hili la Ilemela, Mheshimiwa Angelina S. Rubara Mabula. Huyu mama ameonyesha ushupavu wake ndani ya jimbo la Ilemela. Jimbo hili amelipokea kutoka kwa watangulizi wake, tena hususani likiwa uhamishoni. Ilemela ilikuwa ni kijiji, lakini mama amejitahidi akishirikiana na viongozi wake wa juu. Ilemela leo hii, Ilemela imekuwa sio Ilemela kijiji, bali Ilemela mjini. Kuna njia zilikuwa zipitiki humu, lakini zote kwa uwezo wake amepambana mama kama mama akishirikiana na viongozi wengine. Sasa hivi Ilemela inapitika. Kwa kweli sisi tunampongeza sana mama, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, amalizie yale yaliyobaki.
Naitwa Nicholas Novat Siridioni, ni mwenyekiti wa chama cha waendesha pikipiki wilaya ya Ilemela. Jambo moja ambalo limetuleta hapa ni pamoja na kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo aliyofanya kipindi ambacho ameongoza hiki cha miaka 4 kuelekea mpaka miaka 5. Kwa kweli amefanya mambo makubwa sana. Ameendeleza miradi mbalimbali, amejenga hospitali, amejenga mashule, tunaona mradi wa SGR unaendelea. Lakini pia tukizungumza ndani ya mkoa wa Mwanza tunaona na vivuko mbalimbali vimetengenezwa ikiwemo daraja la Busisi. Kwa kweli ni mambo mengi ambayo ameyafanya, na tukianza kuyataja tutamaliza muda mwingi. Lakini pia ni ushukuru mkutano mkuu uliofanyika tarehe 18 na tarehe 19 kwa maamuzi yaliyofanyika pale kwa kumchagua tena, kumteua tena kuwa mgombea urais. Kwa kweli hili jambo kama sisi waendesha pikipiki wilaya ya Ilemela pamoja na mkoa wa Mwanza kwa ujumla tumelifurahia sana, tumelipokea kwa shangwe kwa sababu mama tunampenda, tunapenda yale aliyoyafanya kama alivyozungumza katibu na jinsi alivyotupunguzia faini za usalama barabarani ambazo tulikuwa hapo awali tulikuwa tukipigwa faini ya shilingi 30,000, lakini sasa hivi imepungua mpaka shilingi 10,000. Hii ni kwamba mama anatupenda sisi waendesha pikipiki na anatutambua vizuri, na ndio maana aliweza kutubadilishia jina na akatuita maafisa usafirishaji. Kwa kweli hili hatuwezi kupepesa macho wala kuongelea pembeni, ni kwamba mama anatujali, anatupenda sana. Nikitoka hapo nampongeza Dr. Angelina Mabula wa mbunge wa jimbo la Ilemela. Kwa kweli hatuwezi kutaja mambo yake kuyamaliza. Huyu mama naye amefanya mambo makubwa sana. Ameingarisha Ilemela. Ukitazama Ilemela sasa hivi ni wilaya pekee ambayo ina mambo makubwa, ni wilaya pekee ambayo amepasua barabara sehemu tofauti tofauti. Ukiangalia barabara alizozitengeneza kwenda Igombe Kayenze, kwenda Ndama, kuelekea Nyamongoro, Kwenda Kitangiri, ametengeneza barabara, amepasua barabara nyingi sana. Kwa kweli mpaka na sisi waendesha pikipiki tunajisikia vizuri, kwa sababu unakuta accident mara kwa mara zinasababishwa wakati mwingine na miundo mbinu ikiwemo barabara. Barabara ikiwa mbovu unakuta na zenyewe zinasababisha ajali, lakini ajali zimepungua kwa sababu ya uimara wa barabara alizozitengeneza Angeline Mabula.
Kwa majina kwanza naitwa Mohamed Dauda, ni mwenyekiti wa shirikisho la umoja wa machinga Tanzania mkoa wa Mwanza. Ila niko Ilemela kwa kumwakilisha mwenyekiti wangu, kapata dharura kidogo wa shirikisho, lakini tuna mambo mengi ya kusema. Katika halmashauri kuu zilikwishawahi kupita, lakini iliyopita hii ndio imetoa maamuzi yaliyo sahihi. Kwa nini tunasema hayo? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ni mambo mengi aliyofanya. Nadhani vikundi vimeongea mambo mengi, lakini mimi nasema machache tu ambao yapo yanagusa wananchi. Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 18 na milioni 500 kwa wajasiriamali, yani wafanyabiashara ndogo ndogo, na saizi wanakopesheka. Mheshimiwa Rais aliitambua kundi la machinga kuliingiza kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Kwa hiyo ni moja ya mambo wanayozidi kuyafanya, na sisi kama wananchi wake, vijana wake, watoto wake tunamuelewa. Kuna jambo la tatu tena, alijenga ofisi Tanzania nzima za shirikisho la umoja wa machinga wote, na Mwanza inajengwa. Kwa hiyo mimi niseme tu, tulitoa harambee ya Mheshimiwa Rais milioni 3,800,000 Tunza Lodging. Nilijua kwamba mama jasiri, mama ogopi, mama atishwi na mtu, na sisi kama vijana tumeungana hivi, mama relax, alale usingizi. Lakini narudi kwa swala la uchaguzi. Niko Ilemela, tusipoyasema haya tutakuwa wanafiki wa fadhila. Natoa maelekezo ya kuwa wamoja kwanza kwa kumsapoti mbunge wa Ilemela, dada yetu Angeline Mabula. Ni kazi kubwa sana kaifanya. Kwa hiyo wasimuingilie kwenye jimbo, kipenga kijapulizwa, wamuache, ikifika sehemu waende wakagombee. Lakini nchi hii haiendeshwi na wafanyabiashara. Hii nchi hii inaendeshwa na wanyonge, kwa sababu wanyonge tulio wengi tunataka tutekelezewe.
Naitwa Chacha John Chacha, ni mwenyekiti kamati tendaji mkoa wa Mwanza, ila mimi ni mwenyekiti wa kanda ya Kitangiri, Kirumba na Nyamanoro Ilemela. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote yaliyotokea hasa Dodoma. Wana Dodoma walichotuchagulia kwa kweli hatuna cha kuwalipa, ila ni kuwalipa kwenye kura yetu, kwa hasa kutupa jemedari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya hapo ni washukuru wote wajumbe wote kazi walioifanya, pia na kutupa mwenyekiti wetu, makamu mwenyekiti wa Sira. Nina imani chama kumkubali, maana yake wanachama wote lazima tuwaunge mkono. Pia kwa Zanzibar tunamuunga mkono Hussein Mwinyi, mtu ambaye hana maneno ila ana vitendo. Tunaunga mkono hilo kwa hilo, na pia tunashukuru sana Angeline Mabula. Angeline Mabula kwa jimbo letu Ilemela, kiukweli mnyonge mnyongeni, haki zake mumpe. Mama huyu kafanya makubwa sana, isipokuwa yeye ataona ni machache, lakini sisi tunaona ni mengi, pia ni makubwa. Angeline Mabula katuokoa kwa vitu vingi. Kwanza katuheshimisha kundi letu la waendesha pikipiki. Mpaka sasa hata ukimuita muda wowote na ukiwa na shida naye muda wowote, ametusaidia usafiri, katujengea mashule, kila ofisi ya wilaya katupa pikipiki inatumika kwa kazi za umoja. Kwa hiyo umoja wa waendesha pikipiki kwa kifupi mkoa wa Mwanza ikiwemo wilaya Ilemela wanamheshimu sana na mama wanampenda, na nina imani lazima atarudi tena kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Lakini fadhila kubwa ziende kwa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinatupa hasa mwanga na pia hakibagui. Kiangalii, kinakusanya makundi ya aina mbalimbali na kinatusaidia sana kwa hasa kutulinda hata kwa taasisi za serikali tunapokuwa tumekwama shida aina yoyote, Chama cha Mapinduzi lazima kinatulinda kupitia mwenyekiti wao hasa na katibu huyu wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Nina imani akifanya vizuri mkubwa lazima wa chini lazima afate na pia aunge mkono chama. Sisi umoja wa waendesha pikipiki hatuna cha kumlipa, cha kumlipa chetu ni kura. Tarehe 25 mwezi wa 10 waondoe shaka hao watu wa Chama cha Mapinduzi ambao kupitia wanapogombea nyadhifa ya aina yoyote ile ni lazima tuwaunge mkono wote.